90 kuweza kutamatika. Hivi ndivyo ambavyo wanashuhudia shangwe la mashabiki wa wekundu wa Msimbazi Simba wakiwa wanatoka katika uwanja wa Benjamin Mkapa kwenye geti namba A, geti ambalo mara nyingi wamekuwa wakilitumia wao wenyewe, kama ambavyo unashuhudia hivyo baada ya ushindi wa magoli 2-0 dhidi ya Dar es Salaam Young Africans. Wenyewe wanaeleza kwamba bado Wydad Casablanca. Ni hivi ambavyo unashuhudia wenyewe kwa namna ambavyo unashuhudia hivyo. Mashabiki wakiwa na shangwe la kufa mtu kweli kweli baada ya kile ambacho kimepatikana dakika 90 zikitamatika kwa wao kuibuka na ushindi wa magoli 2-0. Kigoma hicho unakisikia kikiwa kinabonda kweli kweli, ushindi wa Yanga Afrika, namna ambavyo unashuhudia hilo mwanadada akikata vitu baada ya ushindi ambao ameupata kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa. Shangwe kweli kweli, kumfunga Yanga sio jambo dogo, kupata ushindi vipi sio jambo dogo, namna ambavyo hali namna ambavyo wanaonyesha kile walichokuwa nacho baada ya ushindi kuweza kupata wa magoli 2-0. Unashuhudia hivyo mashabiki, wow, viuno namna hiyo. Mambo si mchezo, mambo sio mabaya kweli kweli, kama ambavyo unashuhudia viuno vya hapa na pale. Shuhudia mambo hayo kutoka hapa ndani ya uwanja wa Benjamin Mkapa, shangwe lile la mashabiki wa wekundu wa Msimbazi Simba, ushindi wa magoli 2 waliopata dhidi ya Dar es Salaam Young Africans. Wenyewe wanachoimba, wanachozungumza ni kwamba bado Wydad Athletic Club Casablanca. Wanaeleza kwamba aliyopo mbele yao ni Wydad Casablanca kwenye robo finali ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Wanamtafuta Wydad Casablanca. Unashuhudia hivyo akina dada, akina mama wakiwa na shangwe kwelikweli baada ya kile ambacho wamekipata. Shangwe ni kubwa kwelikweli, shangwe liko juu mno kuona namna gani ambavyo wamepata burudani ya hali ya juu. Ushindi waliopata dhidi ya ndugu zao Dar es Salaam Young Africans unawafanya waendelee kuenjoy na kuburudika zaidi baada ya kile ambacho wamekipata. Sasa wanapunguza gepu la alama na kufikisha jumla ya alama 63, wao wakiwa na alama 60, Dar es Salaam Young Africans wakiwa na alama 68. Linapungua gepu, linakuwa jumla ya alama 5 pekee. Tumezungumza Mwakitalima akasema ubingwa ni kama vile Yanga Afrika wameuweka rehani, kwa sababu zimesaliwa takriban mechi 4 hivi za kuhitimisha ligi kuu ya NBC Tanzania Bara. Sasa mechi 4 ambazo pengine zinaweza kuamua nani ambaye anaweza kuwa champion. Hapana shaka aina yoyote kwamba bado wekundu wa Msimbazi Simba ubingwa wanautaka, bado ubingwa wanautaka. Na Mwakitalima amesema mechi ya kwenda kuamua wakienda Mbeya kule, anaenda Mbeya kwa ajili ya shughuli moja tu ya kumuonyesha na kumsimamia Mbeya City, kumuonyesha kwamba yeye ni mkubwa, yeye ni hatari na anautaka ubingwa. Anahitaji kuona ni jinsi gani ambavyo kila mmoja anaweza kupata kila kile ambacho kinatokea kutokea hapa katika uwanja wa Benjamin Mkapa, Chang'ombe Temeke, Dar es Salaam. Wanaochelewa kutoka zaidi ni mashabiki wa wekundu wa Msimbazi Simba. Wao ndio wapo kwenye kilele cha furaha zaidi baada ya kuwanyonyoa kupata ushindi wa magoli 2-0 baina yao na wapinzani wao Dar es Salaam Young Africans, kama ambavyo umeshuhudia hivyo. Hapana shaka ya aina yoyote, shangwe lipo la hali ya juu kweli kweli, kila mmoja akitafuta njia ya kuweza kutoka nani eneo la kuweza kupita, kwa sababu ya namna ambavyo shangwe lipo la hali ya juu kweli kweli baada ya ushindi, namna ambavyo umepatikana na jinsi ambavyo hali ilivyo baada ya kile ambacho kilichotokea, ni jinsi ambavyo kila kitu wanakihitaji kwa hali ya juu kweli kweli, namna ambavyo usimulike tunaomba, namna ambavyo unashuhudia kile ambacho kimetokea, mashabiki wakiwa wanashuka hapo, kila kitu kikiwa kinakwenda vizuri kweli kweli, wakati wenzao wa Yanga Afrika wakishukuru kwa kile ambacho wamekipata, wanashukuru kwenye kile ambacho wamekipata. Hapana shaka aina yoyote, walichotaraji kwenda kukutana nacho sio mchezo. Hawakuamini kwamba lingekuwa hili ambalo limetokea. Yanga Afrika wanapoteza magoli 2-0, magoli ambayo Lunyasi wekundu wa Msimbazi Simba kipindi cha kwanza tu mapema alikwenda kuhitimisha burudani hiyo baada ya ushindi ambao Henock Inonga Barane Baka kitanguliza, lakini baadaye Kibu Dennis Prosper akija kuwaonyesha Lunyasi kwamba nipo hapa kwa ajili ya kuwapa burudani, nipo hapa kwa ajili ya kuwapa shangwe wekundu wa Msimbazi Simba na mashabiki wake. Kwa hiyo hapana shaka aina yote, hili ni shangwe kweli kweli. Naitwa Alhaji Zuberi Mputa, niko kwenye Jack Voice.
Wana Simba. Leo Simba alikuwa anafanya mazoezi kwa ajili ya kwenda, tulikuwa tunafanya mazoezi kwa ajili ya kwenda kukutana na Wydad. Wameingia kwenye mfumo na niwaambie wameuweka ubingwa rehani.
Tukutane mwisho wa msimu, alafu tutajua nini tuna. Hii ndio Simba. Niliwaambia Watanzania, niliwaambia Watanzania wakae kwa kutulia, na jana usiku niliposti kitu, niliwaambia golini namuomba mwalimu Robertinho amuweke dogo Alisalimu. Leo Alisalimu amewaonyesha ukubwa wa Simba Sports Club. Hii ndiyo Simba wa Tanzania. Nataka niwaahidi tena, Wydad anakufa tatu. Waandishi wa habari nasemaje? Wydad anakufa tatu kesho kutwa, watake wasitake. Leo Utopolo wameingia kwenye mfumo. Simba sasa hivi tulianza na mifumo na Oroya. Ukiingia kwenye mfumo tunakupa kitu ambacho unakitaka.
Umekwisha.
MWAKITALIMA, performance ya Kibu Denis unazungumziaje?
Naam.
Performance ya Kibu Denis unazungumziaje?
Leo zilikuwa zinapigwa pila biliani, pila kachumbali, pila karoti, pasi milioni 350. Leo Kibu aliwaingiza kwenye mfumo kwamba njoo kulia twende kushoto, utaki ni kuonyeshe mpira. Huu ndio mpira wa Simba, ndio tunawaonyesha ukubwa wa kwamba sisi tunacheza klabu bingwa na wakubwa wenzetu, hatuchezi makombe ya watu walioshindwa. Niwaambie tu waandishi wa habari pamoja na wanasimba wote, endeleeni kula mtoli, nyama mtazikuta chini.
MWAKITALIMA, kwa hiki ambacho kimetokea hivi leo, Yanga Afrika ni kama namna ambavyo walikuwa wanaingia kwenye mechi, walikuwa wanajiamini kwanza wanaongoza ligi, wana historia ya kuwafunga kwenye mechi nyingi za ligi, lakini leo mmekwenda kuwaonyesha ule ukubwa wa mnyama Simba.
Asante.
Ina tafsiri nini?
Sasa na mimi nawaambia hivi, Yanga Afrika mnakuja nyumbani Mbeya, mje kwa kujitathmini. Tunakwenda kumalizana nyumbani Mbeya, tunakwenda kumalizana nyumbani Mbeya, alafu tukutane mwisho wa msimu, nani bingwa wa nchi hii?
Nyumbani kwenu Mbeya, maana yake nini?
Wanakuja Mbeya, watakutana na Banya Koma Kumwanya Mbeya City. Ninarudi nyumbani, naenda kupiga kambi kwa ajili ya Yanga. Mkija Mbeya nawaambieni, ama zenu ama zetu, hamtoki.
Kwa hiyo MWAKITALIMA, unataka kufunga safari kwenda nyumbani kwa ajili ya Yanga?
Naenda kwa ajili ya Yanga. Mimi ni Mbeya City, mimi mzaliwa wa Mbeya, nyumbani Mbeya City. Nawaambia Yanga, Mbeya hamtoki, iwe jua iwe mvua, nyumbani Mbeya tunawapiga, mmeloa.
Ile besela logonga la Jean Baleke unalizungumzia.
Na leo wameloa, wamenyeshewa na mvua, wameloa, wamenyeshewa na mvua, wameloa.